Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady, tunafahamu leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Chibu Chibudenga, Simba mtoto wa Tandale wanamuita hivyo, au sio? Yeah, na si tu Simba bali pia na NJ ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Leo pia naye anazaliwa, kwao ni mtu na babake. Wote wamezaliwa tarehe 1 mwezi 1, kasoro miaka tu, mwingine 1990 kutokana na kitu ambacho Mama Dangote aliweza kukisema kwamba alizaliwa 1990, lakini Diamond Platnumz yeye anasema ni wa 1989. Ndio mara ya kwanza ilikuwa inafahamika hivyo, lakini mama yake alikuja kukanusha akasema amezaliwa 1990 tarehe 2 mwezi wa 10. Unaona bwana. So yeah, lakini pia kuna NJ ambaye alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 pia 2020 na ngapi? 2020 21 hivi. 2000 kama na 2019 sijui 20, no, nimesahau bwana. Lakini ya wote wanasherehekea siku zao za kumbukumbu za kuzaliwa, au sio? Sasa nikataka kujua bwana Zari Boss Lady pia atafanya nini katika siku hii ya muhimu kabisa kwake Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake, na tunafahamu Zari Boss Lady ni mzazi mwenzake pia na Diamond Platnumz, au sio? Lakini nikaanzia kabla kwenda kwa Zari, nikaanzia kwa Tiffah Dangote, Princess Tiffah. Hapa niweze kuona kwa sababu hizi akaunti za Tiffah pamoja na Nillan zinaendeshwa na Zari Boss Lady, au sio? So nikataka kuona labda Zari inawezekana asimuwish kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini akamuwish Diamond Platnumz kwenye akaunti za hawa watoto, kwa sababu watoto wenyewe hata kama mama hana mama labda hapatani tena na baba, lakini watoto wenyewe hawana kosa lolote. So nikataka kuona labda pia atamuishi kupitia hawa watoto, lakini mpaka sasa hivi kwa Tiffah hapa hamnapo kitu chochote ambacho Zari Boss Lady bwana kaweza kukifanya. Mpaka sasa hivi kuna posti tu ya Tiffah ambayo ina 5 days aliweza kuposti Zari Boss Lady picha za Tiffah hapa kama tatu hivi, unaona bwana. So mpaka sasa hivi kwa Tiffah huku hakuna chochote, lakini pia nikienda kwa Nillan labda akamtumia mwanaume mwenzake Diamond Platnumz mtoto wake wa kiume, lakini mpaka sasa hivi pia hapa naona ni tarehe 22 Septemba ndo posti ya mwisho kwa Nillan huku kupostiwa, unaona bwana, ndo posti ya mwisho kupostiwa. Kwa maana yake pia na penyewe hakuna chochote ambacho kimefanyika. So kwa main account ya Zari Boss Lady mpaka sasa hivi hapa nikitazama kuna video tu ya mwisho ambapo alikuwa Kenya, na hapa alikuwa katika lile swala la tunafahamu yeye ni ambassador wa hawa jamaa ambao wanafanyaga decoration kwenye majumba, au sio? Wanaitwaje hawa jamaa? By the way wako huko Kenya huko. So yeah, hii ndo video ya mwisho ambayo mwanadada Zari Boss Lady bwana ameweza kuiposti, na hapa ina 2 days. Unaona bwana, kwenye Insta story pia labda huko kamposti, lakini pia na penyewe naona hakunako. Kuna tu video ambayo ilikuwa ni imepostiwa na Louis Mnana, huyu meneja wa kwake Zari Boss Lady, ambako Zari pia kaja ka repost huku kwenye akaunti yake. So maana yake hakuna chochote hakuna chochote ambacho no. Alafu huyu Louis sio meneja bwana, sio meneja wa Zari Boss Lady. Haya, lakini hakunako chochote ambacho kakiposti Zari kuhusiana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaweza kuona wote pia wamekausha, labda kama baadaye atakuja labda baadaye atakuja apost, lakini kwa sasa hivi hakuna. Nataka niwasogezee comment za watu wanaomtakia happy birthday Diamond Platnumz. Kama huyu hapa akaja akasema, huyu ndio mtoto wa Simba Ramasimba Dangote, happy birthday to NJ and happy birthday to Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz please marry Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday Simba Ramasimba Dangote. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema happy birthday to Diamond Platnumz and his son Nasibu Junior. Kwa sababu kwamba Diamond usishindwe tafadhali kumposti pacha wako NJ kama ambavyo ulifanya kwa Tiffah. Akaja akasema kwamba Anasemaje huyo? Anasema happy birthday to them. Tanasha give you the best gift. So huyu hapa anasema kwamba happy birthday to Simba, lakini Tanasha alimpatia zawadi njema kabisa ya kumpatia mtu wa kufanana naye. Happy birthday King. Yakaja akasema jamani jamani, happy birthday to you Diamond Platnumz and your son. Yakaja akasema wanafanana hadi mapozi, happy birthday kwao. Yakaja akasema happy birthday to Simba Ramasimba Dangote and the little Lion NJ. Yakaja akasema happy birthday to father and son. Yakaja akasema happy birthday Diamond and Tom Kaka, happy birthday to them all. Yakaja akasema kuna muda nasemaga bongo bahati mbaya, ila nikikumbuka tuna Diamond Platnumz najifariji. Yakaja akasema kwamba ila Mungu Bwana na makusudi yake. Ae, kwa kuwa wanadamu hatujui ya kesho, ndo hivyo mama na mkamwana siku moja ya kuzaliwa. Baba na mwana siku moja, hii si kawaida. Allah na kusudi lake, Allah awape maisha marefu. Akaweka emoji ya love. Unaona bwana, so huyu hapa anaamini kwamba kuna kusudi fulani hivi ambalo lipo kwenye hii familia na Tanasha Donna Oketch. Ndio maana anasema kwamba Allah na makusudi yake, haiwezekani mtoto na baba wao wanafanana siku zao za kuzaliwa, lakini pia mama na mkamwana ambaye ni mama na mkwe wawe pia wanafanana siku zao za kumbukumbu za kuzaliwa. Kwa maana yake huyu hapa anaamini labda one day Tanasha Donna Oketch akaolewa na Diamond Platnumz, you never know. Happy birthday to them all. Happy birthday to Simba and your son. Happiest birthday. Live long twins, dad and son. Happy birthday to NJ and D. Happy birthday. Happy birthday kwa mapacha hawa. Kweli kwao Simba family. Huyu akaja akasema happy birthday to you all. Happy birthday to them both. Roho za mama Dangote.